Yanga wamepiga mashuti 15, 4 yamelenga lango. Lakini USM Alger wamepiga mashuti 11, 6 yamelenga lango.
Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, lakini niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Karibu kunako uchambuzi baada ya mchezo wa fainali kutamatika, Young Africans kupoteza mabao 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Niko na Ramadhani Mbwaduke kama nilivyokuambia, lakini nikukumbusha ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri?
Naam. Mimi niko vizuri, lakini kwa tahadharisha watazamaji wako, unasikia sauti yangu eh?
Ndio.
Kidogo kama nina vimafua mafua hivi.
Okay.
Yeah, lakini mwisho wa siku kwa ujumla tunasema niko vizuri.
Yes, sawa.
Yeah.
Mzee wa data, dakika 90 zimeisha hivyo ambavyo tunafahamu kwamba Yanga Afrika imepoteza mchezo huu kwa mabao 2-1.
Yeah. 2. Yeah.
Lakini tuanzie kutoka katika hatua ya makundi.
Yeah.
Young Africans haijawahi kupoteza mchezo wowote katika kombe hili la shirikisho barani Afrika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, yani kwenye uwanja wa nyumbani.
Mkapa. Yeah. Ni kweli.
Kutokea hatua ya makundi, Yanga Afrika haijawahi kupoteza mpaka kufika fainali.
Sure.
Lakini USM Alger naye tukisoma historia yake msimu huu kwenye ligi hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, toka hatua ya makundi mpaka kufika sasa fainali hawajawahi kupata ushindi wowote ugenini.
Yeah. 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 Ugenini. Ni kweli?
Unaona vizuri eh?
Yeah.
Leo kwa mara ya kwanza USM Alger anapata ushindi ugenini katika kombe hili la shirikisho barani Afrika tokea hatua ya makundi.
Ni kweli. Yeah.
Young Africans kwa mara ya kwanza anapoteza mchezo huu nyumbani katika dimba la kwa Mkapa toka hatua ya makundi.
Ndio.
Unadhani Yanga Afrika nini kimewasibu mbele ya laiki ya watu, umati wa Tanzania wameitika kweli kweli, mwisho wa siku wamepoteza huo mchezo? Karibu.
Shukran.
Ndio.
Kiukweli kuna mambo kadhaa yameathiri na pengine kuwawezesha USM Alger mwisho wa siku kupata ushindi.
Ndio. Okay.
Lakini namba moja, lazima tuheshimu kwanza mtu aliyeshinda.
Ndio.
Kiwango kizuri kilichoonyeshwa na USM Alger katika kuiendea mechi hii, hiyo ni sababu mojawapo.
Okay.
Kwa sababu kocha wao Abdelhak Benchikha, kama unakumbuka vizuri, wakati akizungumza nanyi alisema mechi hii amepania kwa sababu hii ni fainali, atataka kushinda.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Na kweli ameshinda. Na kweli alivyoanza kucheza tu, kwanza nilivyoona nambari 7 katika mechi hii, nazungumzia yule mfungaji anayeongoza kwenye mabao kwenye timu yake, Khalid Busiliu, namba 23 mgongoni. Kile kitendo tu cha kuwepo katika lineup kwenye kikosi cha kwanza kinachoanza, nikajua kweli anataka ushindi. Kwa sababu katika mechi zilizopita ndio.
Na nikukatishe samahani, ulisema katika chambuzi zetu ulisema ukiona kocha na mwanzisha yule aliyofunga mabao namba 23 mgongoni, basi jua kocha anataka kushinda.
Yes. Yeah.
Ukiona mwanzishi anataka kushinda.
Yeah.
Kongole na kimetokea hicho ambacho ulikizungumza kabla ya game.
Shukran jazilan. Ni kweli.
Ndio.
Yote ni matokeo ya ufuatiliaji, kwa sababu tunasema no research no right to speak.
No right to speak. Yes.
Kama hujafanya tafiti basi bora unyamaze tu.
Yes, kaa kimya.
Kwa kweli nifuatilia. Ukiona amempanga huyu, kumbuka kabisa kwamba katika mwenendo wake wa mechi kushinda amepania, kwa sababu mara nyingi akicheza ugenini huwa anaanza mzee mzima namba 33 mgongoni.
Ndio. Ndio.
Nazungumzia Abdelkarim Zuari. Yeye namba 11 mgongoni, ila umri miaka 33, urefu futi 5 inchi 5. Lakini leo hakuanza naye, ameanza moja kwa moja bila kuremba tangu dakika ya kwanza, akaanza na Khalid Busiliu. Hapo peke yake iliashiria kwamba anataka kitu katika mechi ya ugenini. Na kweli mpaka mwisho wa mechi unagundua kwamba walipiga mashuti ya kutosha, walipiga mashuti karibu 11 na 6 alilenga lango. Yanga walipiga mashuti 15. Kwa hiyo unaona kabisa walitafuta, kwa sababu katika mechi iliyopita ya nusu finali wakiwa away ugenini dhidi ya ASEC Mimosas, hawa USM Alger, dakika 90 walipiga mashuti matatu tu, yote off target, na hawakuanza na huyu Khalid Busiliu.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza naweza kusema ni approach ya mchezo, namna walivyoiendea mechi. Mwalimu Abdelhak Benchikha aliendea vizuri na vijana wake wakafanya kile anachokitaka, kwa maana kwamba walikuwa wajihusishi sana katika kumiliki mpira, kwa sababu mwisho wa siku umilikaji wao mpira kwa wastani ulikuwa asilimia 35.
Ndio. Ndio.
Yanga walimiliki asilimia 65, lakini wao katika nafasi muhimu zile uwanjani walizikamata, walimiliki position kwa kiasi kikubwa, wakaacha possession.
Ndio.
Mwisho wa siku ikawalipa. Hiyo inaweza ikawa sababu mojawapo ya kwanza.
Ndio.
Lakini ya pili baadhi ya wachezaji katika kuexecute, katika kutekeleza majukumu yao kwa upande wa Yanga leo kidogo hawakuwa vizuri sana baadhi, japo hiyo inaweza ikawa si sababu kubwa sana, lakini nayo ilichangia. Kwa mfano mtu kama Kennedy Musonda alikuwa anafanya mambo mengi mazuri, lakini pale kwenye matukio muhimu zaidi yalikuwa yanakwama.
Okay.
Na ndio maana unakuta dakika zote alizocheza mpaka dakika 86 anatolewa yeye akiwa anatokea upande wa kushoto kama kiungo mshambuliaji, kwa sababu Yanga walienda na mfumo wa 4 4 1 1, si ndio?
Okay. Ndio.
Ile 1 1 ni Aziz Ki, Stephane Aziz Ki pamoja na Mayele, alafu katika wanne wale wa katikati manake kushoto unamkuta Kennedy Musonda, si ndio?
Mayele ndio. Ndio.
Alafu kulia unamkuta Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda.
Yes. Katikati hapa unamkuta Bangala Litombo kwa upande wa kulia, kushoto Mudathir Yahya Abbas.
Bangala, Mudathir. Ndio.
Alafu nyuma katikati unamkuta Mwamnyeto na Ibra Bacca.
Babaka, yes.
Alafu kulia alianza Dickson Job, kushoto Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari, yes.
Sasa Musonda dakika zote mpaka anatoka hana shuti lolote la kulenga lango, hana shuti lolote la kutoka nje.
Ndio.
Umeshaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo dakika 86 za uwanjani kuna shida kidogo. Lakini mtu kama Stephane Aziz Ki alijitahidi kucheza vizuri, lakini kuna matukio muhimu yalikuwa yanamkatalia katika mechi hii. Hiyo nayo inaweza ikawa sababu vile vile.
Ndio.
Lakini kingine hii inaweza ikawa sababu, lakini waendelee kuitafutia jibu. Tulizungumza mara ya kwanza katika wakati wa kuelekea mechi kukosekana kwa Khalid Aucho Doctor kwamba kutapunguza kitu fulani, lakini Yanga wanao uwezo wa kucheza tu vizuri tu licha ya kwamba kutokuwepo, na tulitoa mifano.
Ndio.
Lakini unajua iko hivi, Khalid Aucho Doctor miongoni kilichomgharimu mpaka anakosa mechi hizi za fainali ni kujitoa kwake kuliko pitiliza, kuhakikisha anaulinda ukuta wa Yanga, kwa maana wale mabeki wanne wa nyuma.
Ndio.
Kama ni vurugu, kama ni kazi chafu anazifanyia huko juu, si ndio?
Ndio.
Ndio maana yeye mpaka anaacha kucheza mechi alikuwa ameshacheza faulo 26, ndio kinara wa faulo. Matokeo yake ukuta wake ulikuwa uchezichezi faulo mara kwa mara. Kwa mfano, mechi alizocheza dhidi ya Marumo kwa Mkapa, beki wote wa nyuma wanne wa nyuma pamoja na kipa wao watano, faulo alicheza tatu tu.
Ndio.
Faulo hizo tatu alicheza Dickson Job 2, Bakari Nondo Mwamnyeto 1.
Moja, yes.
Kwa hiyo alikuwa faulo hatarishi karibu na lango zilikuwa hazipo. Hata walivyoenda kucheza Afrika Kusini uwanja wa Royal Bafokeng, Yanga mabeki wao wote kwa ujumla walicheza faulo 4 tu dakika 90.
Ndio.
Kila mmoja alicheza faulo moja moja. Lakini leo hii wamecheza faulo 6, zimeongezeka idadi. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye ni mtaalamu wa kazi chafu anabeba hela lawama huko hayupo, si ndio?
Okay. Ndio.
Mudathir Yahya Abbas anacheza vizuri na tulishasema tangu mwanzo. Lakini ina maana kwenye kucheza cheza faulo hapa akiwepo na Khalid Aucho Doctor kunapunguza faulo kuja kuchezwa nyuma. Matokeo yake ikazaa bao, sio? Kwa sababu ile faulo ndio ilozaa bao la kwanza lilofungwa na Aymen Mahias. Hiyo inaweza kuwa sababu.
Ndio.
Lakini nyingine hii labda unaweza toka nibana kwa maswali. Mvua nayo ina sababu.
Okay. Sasa hapo kwenye mvua ndio changamoto. Unaposema mvua, mzee wa data, naona kama vile sababu haijatosheleza kwa sababu ukijaribu kuangalia pia USM Alger nao walicheza kwenye uwanja Benjamin Mkapa ambapo mvua pia imenyesha.
Ya kwako hii bwana. Yeah.
Sasa swali la kujiuliza, wale samaki eh?
Au chura. Ni kweli maswali yako ni ya msingi. Naposema mvua, lakini uwanja ule unaotumia tena ni wa Yanga, ni uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Iko hivi bwana. Kwenye maswali yako kimsingi, kwenye logic yana hoja.
Ndio.
Lakini kiufundi nitakupa maelezo. Kama unakumbuka vizuri kuelekea mechi hii.
Kabla hujatoa maelezo ya mvua, hapo hapo kwenye mvua kuongezea, nataka niulize maswali kabisa afu kijibu ujibu moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Bwana, moja, uwanja huo wenye mvua ambao unaozungumza, USM Alger amecheza hapo hapo, wao sio samaki, nao binadamu kama Yanga.
Yeah. Ndio. Ndio. Kama Yanga, sawa.
Yanga tena uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Hilo la swali langu la kwanza. Swali la pili, ni nao mashabiki nao walikuwa wanazungumza kishabiki, wanakuambia mvua bwana ilikuwa inaonea sana wao.
Yeah, yeah.
Sasa hili si swali, si tuweke kwa mtindo gani kwamba wao akishambulia mvua nayo inaenda kubwa, wakienda mapumziko mvua inakata.
Inakata. Du. Naye inapumzika kidogo.
Nani USM Alger wakishambulia mvua inapungua, mvua inaonea wao. Sasa mbona kama hoja hizi hazina mashiko? Tuanzie hapo mzee wa data.
Na lingine kuongeza, USM Alger kwao Algeria, mvua ni kitu nadra, hainyeshenyeshi kama huko katika nchi zetu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kama kuathirika nao wangeathirika zaidi.
Yes.
Labda na kuongezea tu maswali magumu, sio?
Ndio.
Ambao watazamaji wako pengine watakuwa wanajiuliza, nasema mvua mvua. Ni kweli. Kwa hiyo maswali unaona ni mazito, lakini nitaeleza kama ifuatavyo. Iko hivi.
Okay, karibu. Ndio.
Vimo vya wachezaji wa timu zote kwa ujumla. Wachezaji wa USM Alger wengi wao ni futi 6 kwenda juu katika kikosi kilichoanza leo.
Ndio.
Na kukumbusha, golikipa Osama Ben But ni futi 6 inchi 2.
Ndio.
Namba 2 Saad Ridwan, yule mwenye namba 19 mgongoni, yule urefu futi 6.
Namba 3 Haithem Lusif, yeye urefu wake futi 5 inchi 8, amepungua inchi 2 kutimiza inchi 6.
Ndio.
Urefu wake amini kutimiza futi 6. Urefu wake ni sawa sawa na Djigui Diarra mwenye urefu huo wa futi 5 inchi 10.
Ndio. Ndio.
Huyu naye ana futi, Haithem Lusif yeye ni futi 5 inchi 10. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mfupi lakini sio kihivyo, kakosa tu inchi 2 kutimiza futi 6 kama Djigui Diarra.
Ndio.
Katikati hapa tunazungumzia Zinedine Belaid futi 6, umri miaka 24, mgongoni namba 4. Tunazungumzia Adem Alilet futi 6 urefu, umri miaka 24, mabeki wa kati. Tunaenda katikati sasa katika viungo wawili. Maanake wao mpangilio wao kimfumo walikuwa ni 4 2 3 1.
3 1, yes.
Hawa wawili sasa kuna Osama Chita mgongoni namba 6, urefu futi 6. Sawa. Halafu kuna mwingine pale anaitwa alianza Islam Merili mgongoni namba 8, urefu futi 5 inchi 10. Urefu wake kama Djigui Diarra kama Haithem Lusif. Kakosa inchi 2 kutimiza futi 6. Kwa hiyo naye kenda juu vile vile.
Ndio.
Kwa wawili waliomeisha. Katika watatu sasa. Katika watatu hawa katikati alikuwepo Ibrahim Benzaza. Yeye urefu wake futi 5 inchi 10. Sawa, kakosa inchi 2 kutimiza futi 6.
Ndio. Nchi 2 futi 6, yes.
Sawa eh?
Ndio.
Halafu kulia sasa leo alianza mtaalamu mwenyewe Khaled Busiliu. Yeye urefu wake futi 6 upo.
Ndio.
Center forward mshambuliaji pale mbele ni Ayman Mahias, yeye urefu futi 6. Sawa.
Ndio.
Ila kushoto namba 31 mgongoni mchezaji wa kimataifa wa Botswana, hapa tunazungumzia Tumisang Orebonye.
Orebonye.
Yeye ndo mfupi kuliko wote kikosi cha USM Alger, urefu wake ni futi 5 inchi 5 na kaufidia katika msuli miguuni.
USM Alger. Okay. Ndio.
Sawa.
Orebonye mtu.
Yes. Kwa hiyo unaona hapa kikosi nilichokutajia hapa ambao hawajafikisha urefu wa futi 6 ni wangapi?
Ndio.
Haithem Lusif, Benzaza, alafu huyu Islam Merili ni futi 6 pia.
Ndio. Wa pili.
Sorry, futi 6. Kwa hiyo ina maana futi 5 mwingine ni Tumisang Orebonye.
Orebonye, yes. Watatu.
Watatu tu ndo urefu hawajafika futi 6. Sawa.
Ndio, ndio.
Lakini kwa Yanga kikosi kilichoanza hapo nakumbuka ni Djigui Diarra urefu futi 5 inchi 10.
Ndio. Ndio.
Sawa. Wapi namba 2 alicheza nani?
Dickson Job.
Dickson Job urefu futi 5 inchi 6.
Ndio.
Namba 3 alianza nani?
Ndugu yangu Kibwana Shomari.
Hafiki hata za Dickson Job.
Ndio.
Sawa. Katikati Bakari Nondo Mwamnyeto.
Katikati alicheza Nondo pamoja na Ibra Baka.
Wao kidogo kwa mfano Bakari Nondo Mwamnyeto ni futi 6.
Bakari Nondo futi 6.
Ibra Baka hafikii, lakini yeye at least kidogo anakaribia karibia. Nani zake sizikumbuke vizuri, lakini sio futi 6 vile vile.
Ndio. Ni futi 5.
Ni futi 5 plus, ila kaendaenda kidogo.
Ndio.
Ehe. Tunakwenda sasa baada ya mabeki wakati tunaenda katikati pale. Katikati kuna Yannick Bangala Litombo.
Mudathiri, yes.
Litombo yeye futi 6 inchi 2 ndo mrefu kuliko wote Yanga pale.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Mudathiri Yahya basi futi 5 inchi 9.
Ndio.
Sawa.
Bado hajafika 6.
Hajafika 6.
Ndio.
Tunakwenda kulia Musonda.
Musonda. Tuanze kushoto Musonda.
Musonda futi 5 inchi 9.
Okay.
Sawa.
Twende kulia kwa Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda futi 5 inchi around futi 5 inchi 8 9. Yes, 8 9, lakini hajafikia futi 6.
Okay. Yaani kiufupi ni futi 5.
Yes. Alafu Mayele futi 5 inchi 11, kapungua inchi 1 kutimiza futi 6.
Twende mbele Mayele futi 6. Okay.
Kwa hiyo unaona hapa Aziz Ki vyanzo nilivyosoma mbalimbali zote 5, kuna 5 8 5 9 5 11.
Aziz Ki mwamba huyu naye hivyo hivyo naye futi 5. Okay. Okay.
Kwa hiyo hapa si nadhani kwenye 5 hiki hii yeye sina uhakika hajafika futi 6.
Issue ni kwamba hajafika 6. Yes.
Sawa.
Kwa kikosi kizima cha Yanga wenye futi 6 ni wawili.
Uhakika futi 6 wawili, Bakari Nondo Mwamnyeto na nani na Yannick Bangala Litombo.
Okay.
Sawa.
Litombo, yes.
Nimetaja vimo na maksudi yangu kuhusu mvua.
Ndio.
Ukiwa unacheza na watu wenye ambao wamekuzidi urefu kama hivi physically, kwenye urefu wamekuzidi wewe, kwa vyovyote vile, miongoni mwa namna ya kuwashinda, njia mojawapo ni kuhakikisha mpira unautambaza chini, boli litembee kama ulikuwepo.
Boli itembee.
Na Yanga kwenye kutambaza mpira chini hakuna asiyejua, wazuri mno, wana uwezo wakifungwa, wakishinda, wakinini, wanamiliki zaidi mpira.
Wako vizuri, yes.
Hata leo wenyewe wamemiliki mpira kwa 65%, japo katika mazingira ya mvua.
Ndio.
Sasa kwenye mvua unapocheza mpira kwa kuutambaliza chini, hauendi unavyotaka.
Hawezi kwenda, yes, hawezi kwenda.
Unafanyaje sasa? Option Katika mazingira ya mvua mvua, maana uinue mpira unaenda kwa juu. Ukienda juu ndo unawafuata wale mabwana. Si umenielewa?
Yes. Yeah, ni kweli. Nimekuelewa. Utaforce ucheze chini kama wanavyochezaga. Chini kwa hali ya mvua mpira huendi, kwa hiyo unakuharibia kabisa mfumo wako.
Inakukaba kabisa. Yaani mvua inakukaba juu,
Sasa utataka upitishe juu mpira. Juu unakutana na watu waliokuzidi.
unawafuata waliokuzidi. Kwa hiyo Yanga walikuwa na wakati mgumu leo. Yanga mpira hata wanapoumiliki wao, kikwazo chao waliokuwa na wakaba kabla wachezaji wa USM Alger hawajawakaba, mazingira ya uwanja na mvua yalikuwa yanawakaba wenyewe, kiasi kwamba kuna wakati maboko yalikuwa nje nje mwanzoni mwa mechi, pengine wangeweza kufungwa mapema zaidi kabla ya mabao yale yalikuja kufungwa baadaye.
Ndio. Yes.
Umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo ninaposema mvua sio bla bla, ni kuna maelezo ya kiufundi hayo, kwa sababu Yanga njia pekee ni kutambaza mpira, mpira utembee, hautembei. Ukienda juu umewafuata wale mabwana. Kwa hiyo wale ilikuwa advantage hapo, kwa sababu mazingira ya uwanja yalikuwa yanataka mpira wa juu.
Ndio.
Labda swali la msingi, timu ukijiandaa kwenye mechi unatakiwa ujiandae mazingira yote.
Yes.
Tuwe wa kweli, ndio watakuwa wamejiandaa, ila wamekutana na ambao kwenye kwenda juu wao wazuri zaidi. These are the facts. Yaani ukweli, hamna kupindisha pindisha.
No blah blah.
Wale wazuri zaidi, no bla bla. Mpira wa miguu ni mchezo tunaona wote.
Ndio.
Yes, wale wazuri na kwenye eneo hilo kwa juu wako vizuri zaidi. Wanatumia hiyo miili yao kwenda juu, wako vizuri zaidi.
Ndio.
Sasa wewe ndo Yanga unafanyaje? Mechi ndio inachezwa, mvua yenyewe ndio hiyo inapanda, inashuka, inapanda, inashuka, inapanda.
Ndio. Inashuka. Mpaka baada ya kipindi bwana, baadhi ya mashabiki wanaona mbona kama vile mvua hii inatuandama sisi tu.
Yeah. Yes. Na mbaya zaidi sasa na wao pengine sasa ni changamoto kwa benchi la ufundi na wachezaji wenyewe, lazima kuwa na mpango mkakati B wa kucheza, kwa sababu unajua cheza ya Yanga kwa kawaida mpira unaanza kuchezeshwa na kipa Djigui Diarra. Ndio maana ndio mchezaji namba 4 kwa kupiga pasi nyingi kabla ya mechi ya leo.
Ndio.
Pasi nyingi, yani yeye ndo pasi master yani ndo tuseme kashika ramani ya vita, ramani ya mwenendo wa mpira mule uwanjani.
Ya club, okay.
Anauangalia uwanja vizuri, anajua mpira uanzie kwa nani.
Ndio.
Wamekuwa wakifanikiwa sana kwa sababu Yanga ukimuondoa yani Kibangala Litombo kabla ya mechi ya leo ndo kinara wa pasi Yanga, pasi 366. Anayefuatia Khalid Aucho pasi 288, anayefuatia Dickson Job pasi 279, anayefuatia Djigui Diarra pasi 248.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, japo yeye ni kipa. Kwa hiyo anaanzisha kwa mabeki wake wakati wanapasiana, wanawatamanisha, wana entice wapinzani waje, mpira unapita kwenye njia.
Ndio.
Zinagoma leo hizo njia zimekuwa blocked na majani yamekumbwa na maji, lakini kwingine kuna vimaji maji. Sasa unafanyaje? Plan B inaelekea hawako vizuri sana Yanga kwa sababu wanaijua sana ni hiyo. Kuinua mipira ndo kama nimeshasema, narudia tu hapo utawakuta USM Alger wako vizuri zaidi. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Kwa hiyo mazingira uwanja alikuwa na support zaidi USM Alger. Na ndio maana wakawa na ujasiri, mchezo wao kukaa nyuma wakiwa ugenini uliongezewa zaidi ujasiri huu wa kucheza kwa kufunguka na mazingira ya uwanja.
Ndio. Okay.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo niliposema mvua nayo imechangia, maelezo ni haya.
Okay.
Umeshaona?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku kingine ni kwamba ndo zile foul yani kucheza foul karibu na lango lao, mwisho wa siku ikazaa bao, na zile sababu nyingine nilizozitoa kubwa ni kwamba USM Alger kiufundi walikuwa vizuri zaidi, maana mengine yote ya ziada.
Bwana. Ndio.
Upo?
Nipo.
Yes, walikwenda na mpango mkakati wao wa kwamba wao wawe wanaacha umiliki wa mpira, wanaacha possession, wanamiliki position, wanashika nafasi.
Ndio.
Na wakiipata mipira wanakwenda mbele.
Sodakta. Ndio.
Na kumbuka wao sio kama Marumo Gallants kwamba kuna watu kilomita zimesoma sana. Sawa?
Ndio.
Golikipa na miaka 28, namba 2 yule nani Redwan ana miaka 28, nambari 3 Haitham Luthif ana miaka 26, mabeki wa kati pale Adem Alilet pamoja na Zinedine Belaid wote wana miaka 24 24.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule Osama Chita namba 6 mgongoni ana miaka 26. Islam Merili ana miaka 25. Haya, unakuja Mahias yule center forward ana miaka 25.
Ndio.
Busiliu huyu Khalid ana miaka 25.
Ndio.
Umeshaona? Huyu Orebonyi kwa maana ya Tumisang yule wa Botswana, yeye ana miaka 27.
Yes.
Kwa hiyo wao wako sharp vile vile kwenye kukimbia, wako vizuri.
Lakini ambacho anazidiwa na Yanga kuna kitu kinaita agility, uwezo wa kunyumbulika faster kulingana na, yani kugeuka pale imetokea hivi imegeuka hivi, lakini kukimbizana hivi sio wabaya hivyo, ijapokuwa spidi yao sio kama ya wachezaji wengi wa Yanga, lakini mazingira ya uwanja yalikuwa yanawafanya wala wahitaji sana za hivyo.
Wa Yanga, okay.
Kwa hiyo uniambia kitu gani kimeponza, hii ndio imechangia kwa kiasi kikubwa, na ni kweli hii ni mechi ya kwanza kuanzia hatua ya makundi kwa wao kushinda ugenini, na Yanga mechi ya kwanza kufungwa kwa Mkapa kuanzia makundi.
Kushinda ugenini, na Yanga pia imekuwa mechi ya kwanza kwa kutoka kutoa makundi uwanja wa nyumbani.
Ili neno kuanzia makundi ni muhimu kwa sababu au USM Alger washai kushinda katika michuano hii hatua za awali, walio kucheza na timu moja ya Togo walifunga 2-0, 2-1.
Yes. Ndio.
Yaani away 2-1, away 2-0, nyumbani kwao wakawafunga 2-1.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo mwingine asije akaona ah, mbona washai tunasema kuanzia makundi. Yes.
Sawa, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, pasio na shida wala shaka yoyote kwa kile ambacho nimeuliza kutoka kwangu kuja kwako, na umekijibu vizuri bila shida yoyote.
Yeah. Now. Yeah. Shukran jazila.
Asante sana.
Asante sana.
Wakati mwingine.
Shukran.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Tumemuuliza Yanga Afrika mchezo wa kwanza kutokea hatua ya makundi mpaka sasa katika dimba la nyumbani anapoteza kwa mara ya kwanza, na USM Alger toka hatua ya makundi mpaka sasa ndio mchezo wa kwanza anapata matokeo ya ushindi katika uwanja wa ugenini. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke na umepata ufafanuzi mzuri kweli kweli. Nyuma ya kamera ni Brian James. Huru Express Air Cargo ndio habari ya mjini. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini nikukumbushe tu ya kwamba ingia Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke ili upate story nzito kweli kweli zilizojaa data ndani yake. Kwaheri.